Ambavyo wanashuhudia mwananchi amevaa nguo sijui ni kijeshi ama ni iteje. Maana ile vazi linaitwaje?
Awali vazi ni bado sijalitafutia jina kwa sababu nilisema nikianza kutoa majina kuna watu wenye tabia ya kukopi, watakopi na watatoa jina hili. Kwa hiyo mimi nimefunika hapo. Ili vazi halina jina kwa kipindi hiki. Mpaka nitakapokuwa nimeamua kutoa jina nitawajulisha wanahabari.
Hii nguo hii yani imegharimu shilingi ngapi mwananchi?
Kwa upande wa gharama mpaka nasahau ni pesa nyingi sana.
Umetumia kutengea, maana nguo inaonekana ya gharama.
Yani pesa nyingi sana mpaka nasahau nikihesabu hivi, yani mkono unachoka, mate yanakwisha, kila kieneo la kuhesabia basi macho nayo yanachoka kuangalia ile miela ile mingi sana.
Hela nyingi.
Lakini siangalii sana, mimi naangalia thamani ya Yanga.
Kwa sababu kuna kijani na njano, basi we kwatu.
Nakwambia acha. Naipenda sana Yanga na ndio maana nimeamua kuwa hivi unavyoona, na ndio maana nimekubali kupata gharama zote hizo kwa ajili ya heshima kubwa Yanga.
Na hapo ni hii ya chini, basi sijaja kwenye kofia bado.
Nakwambia acha mama, hivyo vyote nakwambia kwa hesabu tu mtihani. Yaani acha. Kama mtu hesabu au labda ile pesa anayotumia ikitolewa kwenye screen, na maanisha kwenye zile TV zile, watu wanaonyesha kwamba gharama yule jamaa atumia gharama kiasi gani. Baba, wengine watakufa tu kuona ile pesa ile pale.
Na bendera pia. Bendera hizo za Yanga.
Nakwambia acha. Acha bwana. Okay, mimi niingie kwenye msingi wa mazungumzo yangu ya leo.
Yanga na KMC.
Mchezo huu tulikuwa namna sana kwa sababu wenzetu wengi wameshacheza baadhi ya mechi zao wakajiona kwao ni bora. Sasa sisi tunasema ndo tunaanza. Tumeanza kimataifa, wenyewe mmeona. Sasa tunaanza sasa hivi na hawa KMC watupe namba 3 au alama 3 za ligi yetu kubwa katika taifa letu Tanzania.
Yaani KMC mbona unaongea tu utadhani ni timu ndogo ndogo. Hujui kama KMC nayo ni moja ya timu inatoa changamoto.
Tunaipenda na inaleta mvuto katika uchezaji wake, lakini Yanga anapolihitaji lake uangalie mbele anakutana nani, yeye anaangalia kile anachohitaji. Kwa mfano mchezo uliopita Yanga amecheza na hao Waarabu, sio ni sio Waarabu gani, sio hawa mcheza nao sawa. Hawa Yanga kuangalia wale kama wale, ameangalia kwamba anataka afuzu haingie makundi. Sasa hivi sasa sio KMC, timu yote ambayo itakuwa mbele ya kucheza na Yanga itambue Yanga inahitaji kombe la NBC. Nazungumzia ligi kuu ya Tanzania, NBC. Yeah. Sasa basi KMC tunaomba mje tucheze, nafikiri mshakuwa tayari huko, tucheze, tulete burudani. Lakini sisi tumekuja kisaikolojia, tunataka pointi 3 na sio kwenu nyinyi tu, kwa kila tukikutana naye tunataka pointi 3. Kwa nini? Kwa sababu Kolo sasa hivi anajivunia pointi 6 ambazo amezipata wakati mwenye utawala wake, anamaanisha yani bingwa mtarajiwa au bingwa mtetezi Yanga Africa Sports hajacheza hata mechi moja.
Mtetezi. Yanga.
Wewe mtaani unatupiga kelele kelele, kwa nini? Wewe huoni kama utusumbua? Tulia, tucheze na sisi tufikie malengo.
Na leo kwa dhidi ya Yanga, dhidi ya KMC unatamani kuona nani akienda kutupia goli?
Mimi leo natamani kwamba kocha wangu kwanza wale mafuadi wote tuliowasajili, na maanisha wa mataifa mengine, leo hawape kipaumbele. Ikiwezekana leo nione tu kwamba amechafua kabisa ile kurasa yake ya, au niseme ile konvoi yake ya utawala wake katika swala zima la kuwapa majukumu, vijana waende wakaipatie point 3 timu ya Yanga leo. Mimi natamani sana leo awachezeshe wote wale wageni.
Wote wageni. Hebu tupangie kikosi kuanzia pale golini pale.
Awachezeshe. Mimi sipangi kikosi. Kuna wengine wachawi, sipangi.
Yaani
Nikipanga wengine sema, unajua hata Skudu tulimpanga kisaikolojia, kama unakumbuka. Tulimpanga kichwani Skudu. Alipokuja kuingia katika reality, nini kilichotokea? Wamemuumiza fast. Mimi nasema sipangi, nataka niwashtukize kwa kikosi cha leo.
kikosi leo ni kishtukiza kisiweke hadharani.
Kwa sababu mimi tu nimetamani aweke wageni. Hiyo nimependa mimi. Ila tu sipangi. Alafu shughuli ya leo utaiona kama atafanya hivyo.
Kocha chini ya kocha Gamondi huyo.
Gamondi, na mimi najiandikaga Gamondi tu. Anatisha Gamondi.
Kama na wewe unafanania na Gamondi.
Na kifupi natamani sana nifanye vitu kama vile wanavyofanya wao. Japo kwa wao wanakuwa kimya. Mimi nimeshazoea kupiga pia kelele kuwa keep up wachezaji ili kuwaweka kwa level, yani wakae sehemu inayotakiwa. Kwa hiyo niseme mimi najiita Gamondi tu sometimes nikitulia. Hapo zamani nilikuwa naitwa Nabi na mimi mtaani kwangu. Sasa sishangai kuitwa Gamondi au kujiandika Gamondi tu.
Hebu nipe Gamondi tu.
Gamondi tu, nimetumia jina hilo Gamondi, naheshimu uwepo wako kocha wangu mkuu wa timu ya Yanga African Sports Club.
Ndio maana pale mwishoni unaweka 2 kwa maana mbili.
Yani ni mimi ya pili, nafasi yangu ya pili. Si unajua hata ukitafuta title lazima mtafute mwenye kipaji chake. Nimemtafuta Gamondi kwa sababu ndiye mwenye kipaji chake, na mimi nikaongezea tu hapa tu. Kwa hiyo ukitaka kujua kazi ninayofanya, njoo unikute uwanjani, ndani au kwenye uwanja, jinsi ninavyotepuka, ninavyojituma, ninavyopambana kutafutia ushindi timu yangu.
Pale uwanjani kwenye kikosi cha Yanga unafanania fanania na nani?
Mimi nafanana kama na mtu ambaye anapiga kelele zenye manufaa. Narudia tena, nafanana mtu anayepiga kelele zenye manufaa.
Kelele zako zinasaidia sana kumbe uwanjani.
Baba nasifiwa, mamangu nasifiwa sana kwa kelele zangu. Ni wachache tu ambao upeo wao mdogo wanahisi kama mimi na wadisturb wale wachezaji. Kumbe wachezaji na washtua
Hebu tutesti zile kelele ambazo unazipigaga zenye manufaa zile.
nikiwa uwanjani. Okay. Sometimes wanawaambia wachezaji, don't play more back, let's go. Focus to the goal by technique. Hurry up. Nikiona ile slow game naambia hurry up. Na mikono na nasisitiza, nafikiri ndio kocha mkuu na anakwambia acha.
Hapo sasa mpira anaonani?
Hapo yote katika wachezaji wa Yanga na keep up.
Nenda
Kocha ili twende mbele, don't play more back. Tusicheze sana nyuma. Kuna mistake nyingi kama unapocheza mpira nyuma. Kwa natumia technique kama hiyo. Nikiona umeshapoteza mpira kuna oh, defenders man to man. Defender namaanisha walinzi wote kila mmoja achukue wa kwake, na kweli wanafanya hivyo. Nikiona wanacheza kijingajinga siwaelewi, naambia play by technique. Yaani cheza kwa maarifa. Wewe usio unacheza kijingajinga bwana. Cheza uwe na mvuto katika uchezaji wako. Tumemuuza Mayele na wengine kwa sababu ni technique, kuna technique za uchezaji wa mpira. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi navipigia kelele sana niko uwanjani.
bana, usimalize maneno, hiyo sauti itunze, ili sasa utakapokwenda kukaa pale jukwaa unamwambia play by the technique, sauti hiyo inatoka.
Play by technique. Yes, yes, na mimi napenda hivyo.
Bana, huyu anaitwa Jeba Yanga. Ili vazi ni la thamani kweli kweli, kama ambavyo nakwambia ukianza kuhesabu pesa ambazo ametumia kutengenezea ili vazi, mate anakauka, sauti inaisha, macho yanaanza kuuma.
Kabisa.
Vazi la thamani sana, lakini hajari kwa sababu ya Yanga yeye hata vazi la mabilioni atavaa.
Baribata.
Anaitwa Jeba Yanga.
Mashallah.
Una balaa.
Naomba nimalizie hivi.
Unamaliza
Leo kwa wale ambao wako mbali, nawaambia karibuni haraka sana. Leo kuna burudani Azam Complex.
Azam Complex.
Tuna kitu ndani hapa leo. Usichelewe, unangoja nini? Kwa nini mnakuwa karibu karibu hapa?
Wahi.
Njooni muujaze uwanja kama mlivyozoea. Jamani, na nyinyi ambao mnasema hamwezi kuja huku.
Hebu waambie kwa Kiinglishi. Waambie kwa Kiingereza.
Dada, niache niongee kifupi bwana.
Ongea kwa Kiingereza. Sasa kama vile ambavyo unaambia play by technique.
Kiingereza hapana.
Twende kazi.
Dada, inatosha da.
Jeba wewe uko vizuri.
Hapa inatosha tosha.
Jeba wewe uko vizuri bana.
Asante, hapa siongee Kiingereza kila kitu.
Usema mnawaita mashabiki kwa unaniangusha Jeba.
Nasema siongee Kiingereza. Nakupenda, nakupenda. Usini challenge. Nakupenda.
Mwanamichezo anaitwa Jeba Yanga tayari yuko hapa kwa ajili ya kusubiri mechi ya Young Africans dhidi ya KMC majira yale ya saa 1 kamili usiku. Mimi naitwa Latifa Anafi, nyuma ya kamera hapo ni Justin Kasimba na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Bob Park Latest Movies and Series. Wanauza movie mpya pamoja na series mpya za mwaka huu. Kama unahitaji fika ofisini kwao Kinondoni Studio, Survey mkabala na Mlimani City, Dodoma na Mwanza, wana matawi yao huko, lakini bila kusahau Vijana Real Estate kwa ajili ya kupata kiwanja ambacho kimeshapimwa. Ofisi zao zinapatikana pale Tegeta Tanzania, Chief House ghorofa ya pili. Fika hapo kwa ajili ya kupata kiwanja ambacho kimepimwa. Tutakuwa mchoyo wa fadhila, wewe unasafiri kwenda Mbeya kwenye mechi, si ndio?
Inategemea.
Yani kwa mfano Yanga sasa wanacheza na Prison.
Inategemea. Ila huwa nasafiri mikoa mbalimbali.
Sasa ukitaka kusafiri kuanzia leo tumia mabasi ya Chimwene, nauli ya shilingi 55,000 tu, alafu VIP. Ofisi zao ziko pale Mabibo mwisho, lakini pia Mbezi. Ukifika hapo mabasi ya VIP, safari mapema, alafu hayana
Nimependa hiyo. Aenda longolongo. Uko vizuri sana.
niko vizuri. Asante wana michezo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC, zilipo benki za NMB na Exim, ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.